Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto. Mange Kimambi pamoja na Hamisa Mobetto. So inavyoonekana ni kwamba kuna habari ya kuhusiana na Hamisa pamoja na Kevin kurudiana. Yaani Hamisa pamoja na Kevin hawajaachana, bado wako pamoja. Na hapa Mange Kimambi ameweza kusema kwamba Hamisa na Kevin tuna habari yao. Hamisa na Kevin tuna habari yao. Kwa hiyo licha ya Kevin kuonekana na waposti wanawake wengine na nini, lakini pia bado yeye hajaachana na Hamisa Mobetto. Nachanganya eh? Ambapo huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba uzuri Mange Kimambi haunaga rafiki kwenye kazi. Akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akasema kwamba ndicho ninachompendea dada wa taifa. Yakaja akasema hiyo itakuwa ni habari njema, kwa sababu kwamba dada hana upendeleo. Yakaja akasema hatari. Huyu hapa anasema ukiona Mange Kimambi anaposti habari ya Hamisa basi jua hiyo ni habari njema, sio habari mbaya ya kustua au ya kumchafua. Itakuwa ni habari njema. Unaonaje wewe? Inawezekana ikawa ni kweli eh? Yakaja kwamba hiyo itakuwa ni habari njema kwa sababu kwamba dada ana upendeleo, kwa sababu kwamba akamuingizia pesa, anasema kwamba akamuingizia pesa tena amchukue. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba yani huku Insta bwana, bila dada wa taifa kumepoza hatari. By the way, Mange Kimambi akaunti yake haijarudi, kwa hapa anatumia Mange Kimambi 81, ndio maana watu wanasema bila ile akaunti yake Mange Kimambi ile kubwa hapanogi kabisa. Yakaja akasema mimi sijaona kwamba mimi sijamuona wiki, anasema kwamba vizuri kiukweli, naumwa sana, nipo hoi, Mange Kimambi rudi mama. So hapa anasema yeye hajamuona wiki, kiukweli anaumwa. Jamani, yani mtu usipomuona mtu unaumwa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba nikabaya hakufai, kwamba ni kubaya hakufai kama Mange Kimambi asipokuwepo. Kwa sababu kwamba for real tupo wingi Insta hamna kitu tena. Yakaja sasa pia kwamba dada umerudi, ila tuko na msiba dada. Anasema kwamba ungeacha upite kwanza. Yakaja akasema kwamba we baki kwa msiba, umbea utuachie wenyewe, tuko kote kote. So huyu hapa anasema watu wako kote kote kwenye umbea na msiba. Kwa sababu kwamba yani nimetafuta akaunti zako zote mpaka nimekupata kwenye hii. Huyu akaja akasema bado yupo live. Kwa sababu kwamba woi umerudi Mange Kimambi. Huyu akaja akasema hii akaunti nyingine. Huyu akaja akasema okay, kumbe. Huyu akaja akasema pia kwamba hatimaye yale niyapendayo hayo yamerudi. Huyu akaja akasema pia kwamba uko kwa app wewe au? Akasema kwamba niko kwa app my dear. Yakaja akasema kwamba hivi sisi tunaoambiwa invalid username or password tunafanyaje wakati naweka username na password yenyewe kabisa. So hapa na okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Hasa kwamba bora kumbe hawajaachana. Huyu akaja akasema pia kwamba oh really? Kwa sasa kwamba kulipia app shingapi? Anasema kwamba kulipia app shingapi? Ni mshaha. Yakaja akasema jamani wadawe, tunampenda dada yake, kwamba tunampenda dada yake like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba kila muda nilikuwa nachungulia humu kwa dada wa taifa. Sawa, ni mashabiki zake Mange Kimambi. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba unstoppable Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba tulijua tu Mange hana urafiki kwenye mwisho, kwamba Mange hana urafiki wenye mwisho. Anasema kwamba Mange hana urafiki wenye mwisho mwema. Anasema kwamba kuna dada mmoja nilikaa naye Mwananyamala, Alikuwa na tabia kama za Mange Kimambi walai, sijui kama sio ndugu. Anasema kwamba yani anaga kifua kabisa cha kuhifadhi mambo. I say. Anasema kwamba kitu pesa ni hatari. So hapa anasema kwamba aliwahi kuishi na dada Mwananyamala, pia tabia zake ni kama za Mange Kimambi. Hana uwezo wa kuhifadhi mambo ya siri kama Mange Kimambi alivyoshindwa kuhifadhi vitu vya siri vya rafiki yake ambaye ni Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wewe ni chizi tena utakufa kifo kibaya sana kwa kusengenya watu. Na huyu akaja akasema pia kwamba we kifo chako unakijua. Anasema kwamba enzi za kazi ya Mungu. Anasema kwamba we kifo chako unakijua. Huyu akaja akasema kwamba msiingilie kazi za Mungu nyie. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba we pambana kuuza laptop za wizi. Kama kifo utakufa tu. Huyu akaja akasema kwamba wewe ushajua mwisho wako ni nini, ni lini unakuja. Kwa sababu kwamba watu wanavotoa malama utadhania ni, lakini amesema kwamba malana, utadhania ni miungu. Wajinga kweli hao. Mbona mnavyo fanya mambo machafu huko waga hamjilani. Huyu akaja akasema pia kwamba welcome IG, niwakumbushe tu mabosi kwamba niwakumbushe tu mabosi wazungu na wa Kitanzania anasema kwamba welcome IG. Okay, anasema kwamba niwaunganishe tu mabosi wazungu na wa Nigeria. So yeah, watu wanatafuta biashara, unganishie mabosi wazungu na wa Nigeria.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.